Hello, habari yako? Natumaini uko mzima. Leo nakuletea tafsiri ya ndoto ya nywele. Ndoto kama hiyo tunasema ni ndoto common. Ni ndoto zenye watu wanaotaota yani. Lakini wengi wetu hatuzijui na tafsiri yake ama hatujui inamaanisha nini. Juu ukiota na nywele ina maana nyingi. Si tunafikirianga tu ni vile tu Samson alinyolewa nywele na ikamea. So hiyo tu ndio tunajuanga, lakini kwa nywele ina maana nyingi sana na tutajaribu kuangalia moja ya hizo. Na kama sitataja moja ya hizo zenye zitakuwa nimezitaja na ume happen kukuwa na ndoto kama hiyo ama ndoto kama hizo zingine zenye nimetafsiri na unataka tafsiri yake, naomba unitumie voice ya hiyo ndoto yako na usubiri nikupe translation ama nikupafanulie vile inasema. Ikiwa njema uombe, ikiwa nzuri uombe pia. Juu kila kitu ni Mwenyezi Mungu anafanya itufikie. Juu hiyo yote ni dunia ya kiroho. Hii macho yetu yenye haioni, lakini kuna jicho yenyewe tukilala inaonanga hizo mambo. Na that's why tunaleteango ikiwa tunaona ni ndoto, lakini hiyo ni kitu inaendelea kwa dunia ya kiroho. Nakuambia tena kama huja subscribe kwa YouTube yangu ama hujanifollow kwa TikTok, uwe wa kunifollow na Mungu atakubariki. Kama umeota na nywele, especially kama ni kushukwa, unashukwa nywele, uone uko kwa ndoto na ni kushukwa, ulikuwa unashukwa nywele, ni ujue ya kwamba adui anakushuka mawazo yako, anayekamata mawazo yako ama ashayakamata mawazo yako, na ndiye anaifunganisha, ndio usiwe na fikra za kuenda mbele, za kuendelea na mbele. Uwe tu mwenye unasikia tu you are in that comfort. You are in that comfort yenye hauendelei, hautaki maendeleo, unafanya kazi kwa bidii lakini unasikia tu ukae tu hapo. Ukitafuta pesa, pesa zenyewe hauzionangi juu ushakamatwa. Shetani ashakamata akili zako za maendeleo na pia mawazo yako ya kufikiria kupapanuka ama kupanda, kukua, kuenda mbele. Unasikia tu ukae tu kwa hiyo maisha, kama hata unapata hela mzuri ama pesa mzuri yenyewe, lakini we unaona tu ukae tu hapo kwako kanyumba tu kama mabati ka single. Yani we unasikia tu uko tu hapo, you are comfortable because umeshukwa fikra zako, huwezi endelea mbele. So kwa hii unafaa kuomba ombi la kujifunguanisha, la kujitenganisha. Juu umefungwa, unaonyeshwa obvious hiyo umefungwa. Unafaa sasa uombe kujifungua juu umefungwa. Ukiota hiyo ndoto, kama uko na watoto na wanasoma, wote watoto wako wanasongwa nywele, whether ni vijana ama ni wasichana, upate uone kuna mtu anawasonga, iwe huyo mtu umemfahamu ama hujamfahamu kwa ndoto. Waombee watoto wako wasikuwe ni watoto wa kukaa huko mkia, huko nyuma, juu fikra zao zimefungwa na muovu. Juu shetani anakimbishananga sana na kwanza na young generation, ndio awaharibie maisha. Tukiombea watoto wetu, uombee watoto wako na pia ukaange pia ukiwakumbuka, whether umeota ndoto kama hiyo ama hujaota ndoto kama hiyo, ndio wakuange watoto wako umewatenganisha na mambo mabaya ya shetani mwovu ama maroho za kishetani kimajini na wachawi wote wa vioo na wachawi wa kupeperuka na wa manyungu na wa vitambara wote. Bwana Yesu naye ataendanisha nawe na atakujibu maombi yako. Ukiota ndoto maybe ni mtoto wako amenyolewa nywele, unaonyesha utukufu wa mtoto wako umeondolewa ama unaondolewa. Unafaa kuomba urejeshe utukufu wa mtoto wako. Umuombee huyo mtoto juu utukufu wake unaondolewa. Juu watoto hatukaangi na wao, so hata inaweza kakua Sio tu kwa kiuchawi, lakini maybe it's a real thing yenye inaendelea. Akiwa shuleni pia tuko na maadui wenye tu wako karibu na sisi hatuwaelewi, lakini wanakuwa ni marafiki zetu. Wewe pia mwenyewe ukiota ukinyolewa nywele, ujue utukufu wako umeondolewa, neema yako imeondolewa. Kwa hivyo unafaa kuomba ombi la kuitisha utukufu na neema yako, na Mungu wa mbinguni atakusikia. Juu kwa damu yake Yesu Kristo yote yaliishia Kalvari. Kwa hivyo ukiota ndoto kama hizo ni ukuwe makini, makini tena sana. Ndoto ingine ya nywele, ukiota wanasukana wao wenyewe, watu wako mahali wanasukana, iwe unawaelewa ama hauwaelewi, lakini umeota watu wamekaa wanasukana, ujue wamekuitia makao na wanakupangia mabaya. Kusukana ni kuitana makao ama kuitana mkutano, ni kama kuitana mkutano. So ukiona kitu kama hiyo ni kujua mwovu anakupangia mabaya na anakupangia kukumaliza, akupangia ati uendelee. Wameitana wakae kikao ndio wakumalize. Ukiota ndoto kama hiyo unafaa uombe sana na Mungu wa mbinguni atakusikia. Tena ukiomba, ukiota ndoto na mtu mwenye unamfahamu, yeye ndiye anasukwa ama yeye ndiye amekaliwa kikao, wenye wamekaa kikao wanamuongelelea, hiyo unafaa ama unaletewa hiyo ndoto ndio umkumbuke huyo mtu. Anaweza kuwa maybe yeye amelala kiroho ama Mungu anakupea jukumu ya kumuombea. Wakristo wanajuanga kuna mtu anaweza pewa jukumu ya kuombea kitu na ikuwe hiyo ndio. Saa zote hata akienda kujiombea anasikia tu ameanza kuombea mtu fulani. Kwa hivyo ukiona ndoto kama hiyo unafaa kuombea huyo mtu. Pia ukimuota huyo mtu amenyolewa, ujue utukufu wake umeisha ama amenyolewa, neema yake imeisha, na ujue hiyo mtu amefifia maombi, na unafaa kumuombea sana na kumkumbuka. Na vile ukifanya hivyo, wewe mbinguni pia unataji, umesikia na umetii amri za Mungu. Juu umeonyeshwa vile kuko na wewe hukupuuza. Bwana Yesu akubariki sana kwa kutazama. Na kama huja subscribe na kama hujanifollow kwa TikTok, wafanye hima unifuate na usubscribe na ushare pia na kucomment, na pia utume ndoto yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa heri.